Kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuwa kuiongoza club na uwepo wake ni muhimu sana. Unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia unaachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo.
Huyo ni Mohamed Dewji Mo akitoa ujumbe huo ya kuachia nafasi ya mwenyekiti wa bodi.
Ni sawa, Mo muda mwingi hakai Tanzania kwa maelezo yake, na vikao vingi ambavyo wanapaswa wakae wanahitaji kuwa na mwenyekiti ili
Inaweza kuwa ni sababu hiyo
ya kwa sababu kuna vikao vingi ya ina mashiko, wakati fulani na mashiko, lakini wakati fulani unaweza ukasema tu kwamba hakukuwa na haja ya kuondoka kwenye kiti, alipaswa tu kudelegate power kwamba wakati mimi sipo, makamu wangu tuta act kama makamu, lakini wakati fulani amempa try again full power ili sasa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakwenda front, ni mtu ambaye yuko Tanzania muda mwingi, ni mtu ambaye anaweza akawajibika moja kwa moja kuliko yeye awe na cheo halafu muda mwingi hayupo.
yenye mashiko.
Nakupa mfano utakuwa umefuatilia vizuri. Bwana Stan Kroenke mara nyingi hayupo sana pale Uingereza. Majukumu yake aliyadelegate kwa kiasi kikubwa kwa mwanaye ambaye ni Bwana Josh Kroenke. Lakini vile vile hata ukienda kwenye familia ya Glazer, walimfanya kuwa Ed Woodward kuwa ndo makamu mwenyekiti mkuu. Kwa hiyo akawa ndo ana act kama mwenyekiti kwenye bodi ya Manchester United. Kwa hiyo hivi vitu vipo kwamba mimi sawa ni mwenyekiti, lakini muda mwingi sipo katika maeneo ya matukio.
Inatajwa kwamba ameondoa kwenye nafasi hiyo kwa sababu ya matakwa ya serikali. Tunafahamu mchakato wa Simba ulikuwa umekwama kwa muda mrefu ukiwa kule Fair Competition FCC.
FCC.
Matakwa ya FCC au ya serikali ndo ambayo yamemsababisha kuondoka na kuingia Try Again, kwa sababu Try Again kimsingi yeye anatoka kwenye upande wa wanachama, kwa sababu aliteuliwa na kumbuka na Swedi Nkwabi wakati amechaguliwa kama mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anatoka kwenye upande wa asilimia 51 na si mwenyekiti wa bodi kutokea kwenye nani 50.
Swali la kuja, ukifuatilia mazungumzo ya au utafiti ambao nilifanya kuhusiana na Memorandum of Understanding ambao waliingia baina ya Mo Simba dhidi ya Simba Sports Club, ni kwamba mwekezaji ndiye atakayekuwa mwenyekiti wa bodi.
Makubaliano, lakini sheria
Makubaliano. Ngoja kwanza, hapo hapo kwanza kabla kwenda kwenye sheria. Sasa kama sheria ndio imeamua, maana yake Mo Dewji hakupaswa kusema nimemteua, kwa sababu sheria automatic ina mnullify. Lakini kama yeye amesema mimi ndo nimemteua, maana yake bado memorandum of understanding bado inafanya kazi, ambayo Simba ilikubaliana na mwekezaji kwamba bwana mwekezaji, wewe ndo utakuwa mwenyekiti kama sehemu ya makubaliano.
kwa neno kumteua, lakini ukimsikiliza hapo vizuri Mo, nimesikiza hii clip, baada ya makubaliano ya bodi, kwa maana mwisho wa siku kama kikao kilikaa, ingekuwa hakuna kikao kilichokaa, ni kwamba tu yametoka leo akasema, lakini kama kikao kimekaa, ina maana labda yeye akapendekeza, bodi ikapitisha.
Kama sijamuelewa vibaya ni kwamba mwenyekiti anakuwa na kura yake kwenye bodi, si ndio? Anakuwa na mamlaka yake kwenye bodi, lakini hayawi conclusive, yako pasho pia. Kuna wakati atahitaji wale wajumbe wengine waridhie kile ambacho amekiteua.
Wajumbe waridhie, ndio hicho yani, kwa maana yeye kapendekeza, anapendekeza, wajumbe wana
Yeye kapendekeza. Sasa my point ni kwamba kama cheo chake kimekuwa nullified kisheria, hata wadhifa wa kuingia kwenye ile bodi alikuwa pia hana, kama ambavyo watu ambavyo wanaamini, kwa sababu anaingia kwenye bodi kama nani?
hana kivi, si mwekezaji.
Mwekezaji hatambuliki na FCC kama ambavyo mmesema sheria hamtambui. Kwa hiyo hana mamlaka kupendekeza chochote.
Sio kwamba hatambuliki, ndio maana hata anasema ameondoka kama mwenyekiti wa bodi, lakini si kwamba ameondoka kama mwekezaji. Kwa hiyo kimsingi kama nafasi yake ya mwekezaji na kuteua wajumbe wa bodi kutoka kwenye eneo lake bado yuko pale pale.
Sasa uwenyekiti wa bodi Mkazungu,
Ye bado ni mjumbe wa bodi.
hoja yangu inakuja pale pale. Kama ameondoka kwenye uwenyekiti kwa sababu sheria hazitambui, si ndio, nafasi yake kwa sababu hajatimiza matakwa fulani, maana yake kwa lugha moja kwa moja yeye sio mwekezaji.
Kwa kwenye bodi anaingiaje?
Sio mwekezaji kivipi?
Kwa sababu anaingia mwekezaji kama hajatimiza vipi yale matakwa?
Kweli kilichoondoka si uwenyekiti,
Kilichomuingiza kwenye bodi ni nini? Ni uwekezaji ambao kimsingi bado hajatimizika hayo matakwa ambayo kisheria yanapaswa yatimizike.
ni uwekezaji.
Kwa hiyo automatic ukiondoka kwenye uwenyekiti, kwenye ujumbe unabaki kama mjumbe gani? Ndio point yangu ilikuwa pale pale. Kama umeondoka kama mwenyekiti kwa sababu uwenyekiti wako hautambuliki, kwa sababu kuna matakwa kisheria hujatimiza, kwenye ujumbe anabaki kama mjumbe wa nini?
Kwa sababu kwa sababu kimsingi katiba ya Simba bado inaendelea, ambayo ilifanywa mabadiliko, bado inaendelea kusimama.
Sawa.
Ingekuwa labda leo hii unasema bwana ile katiba ya mabadiliko haitambuliki, kwa maana huu mchakato wote tungesema sasa unafutwa, haupo.
Sasa kuna tofauti ya vitu viwili hapa Mkazuzu.
Lakini katiba ilisharuhusu na kuna michakato imeenda. Kwa hiyo wale FCC walifika na kuna mahali wakaambiwa kuna sehemu hapa hamko sawa, inabidi mrekebishe hapa ili muendelee, kwa sababu kimsingi mchakato bado hujafika mwisho.
Sasa unapogusa kwenye katiba sasa Mkazuzu, bodi huwa inaendeshwa na memorandum kwa sababu ile ni kampuni. Haiendeshwi na hii katiba ya Simba moja kwa moja as conclusive.
Katiba inazungumzia muundo.
Katiba inaisimamia, inazungumzia muundo.
Inazungumzia muundo na inatambua kuna bodi.
Na shida
Kama muundo hujaguswa, kwa nini hutaki kutambua?
hawa ambao wanaamini kwamba Mo anaondoka kwa sababu ya hajatimiza matakwa ya uwekezaji ndio maana hapaswi kuwa mwenyekiti, au labda kwa sababu yeye ana asilimia 49, kwa nini mwenyekiti asitoke upande wa asilimia 51 ambao ndio majority shareholder? Mwisho wa siku utakapokuja kwenye memorandum of understanding, kama makubaliano yenu mlikubaliana kwamba huyu ndo awe mwenyekiti, hakuna atakaye kuja kuingilia kwa sababu nyinyi ndo mlikubali, hakuna aliyewalazimisha. Nyinyi ndo mliridhia kwamba huyu mwenye 49 ndo awe mwenyekiti.
Kuna namna ambavyo kila mnachokubaliana na mtu hata kama ni nje ya utaratibu wa kinchi ni sawa.
Hapana. Lakini inategemea pia, kuna facts ambazo mtu anaweza akazizungumzia kwamba huyu no, sio kwenye kuvunja sheria.
Yaani fact kwenye kuvunja sheria.
Utakapokuja kwenye hizi percent za asilimia 51 ukizigawagawa, utakapokuja kukuta a single person, yani mtu mmoja, iwe ni as entity ama iwe as mtu kama mtu ambaye alikuwa na hisa nyingi, ni Mo Dewji, kwa sababu yeye ameweka
Mtu. Lakini mgawanyo umeshafanyika.
huku mwingine. Sasa mgawanyo ushafanyika upande mwingine huku, sijui BMT asilimia 1, mwenyekiti wa baraza la dhamini sio asilimia ngapi. Ukija ukizigawagawa as entity, Simba Sports Club Holding Company Limited ina asilimia 51 kama taasisi.
Kwa hiyo kama ni hivyo, nguvu yake ya kumpendekeza mwenyekiti wa bodi bado ipo.
Kama mtu ipo, of course ipo. Kwa wale ambao wanaamini kwamba imekosewa, sidhani kama ni sahihi.
Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa hivyo tulifanya huu mkutano wiki iliyopita na tumekubaliana kwamba naomba mimi na